Wachungaji na nyinyi muda mwingine muwe na ukomo. Mchungaji ambaye unachunga kanisa, sawa, sijui kanisa lako, sijui la Mungu, mimi sielewi, lakini unachunga kanisa. Tambua kanisani kwako wajane wako wangapi, yatima wako wangapi, sawa, watu wasiojiweza wako wangapi. Haijalishi ni yatima ama mjane au mlemavu, bibi, babu, kijana, lakini hajiwezi. Kuna watu unajua, hata mtu akisema hajiwezi, ni kweli mtu hajiwezi. Imefika kipindi mnahubiri sadaka, mnahubiri sadaka, mnahubiri sadaka, ulifikiri sadaka zinamuokoa mtu. Hakuna sadaka inayomuokoa mtu zaidi ya sadaka ya Yesu Kristo, kwa sababu akimpokea huyo anakuwepo huru. Utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Kwa mchungaji, ukijua yatima, wajane, watu wasiojiweza kanisani kwako, sawa, una uwezo wa kuwamudu na kuwasaidia na kuwawezesha. Hata kila Jumapili, kila mjane na mtu asiyejiweza akaondoka na mfuko wa sukari mmoja mmoja ili aifurahie ibada. Sio mchungaji umefika kanisani unaanza kuongea mambo hata yenyewe haeleweki. Oh, watu tuko 700. Sadaka kila mwezi natoka 300,000 au kila Jumapili natoka 300,000. Kwa hiyo tumepiga mahesabu humu kanisani kila mtu anatoa 550 550. Hizo ni bangi. Mtu asiyejiweza anatoa sadaka, mjane anatoa sadaka, yatima anatoa sadaka, wewe unayejiweza unatoa sadaka. Mtu anakuja kanisani, bibi, mtoto asiyejiweza, yatima, ndala mguu pande, mbele nani lii, kushoto nyeupe, kulia nyeusi, mnamwangalia na anaimba na kwaya kabisa. Na unasikia jamani, mtoto anajitahidi kuimba huyu, Mungu amwezeshe. Amwezeshe vipi baada ya nyinyi watu wa shirika na wewe mchungaji kumwezesha mtoto asonge mbele? Kama watu wanatoa sadaka kanisani ni jambo zuri. Hivi jamani, kwa kupiga mahesabu na kwa kutathmini, laiti kanisa la Mungu ambao tunaliita kanisa, ambao ni makanisa yetu sisi wa Kristo, yangekuwa yana uwepo na roho wa Mungu, basi yangekuwa anafanya hata kitu kimoja. Sawa, kuna watu wamepanga katika nyumba miaka zaidi ya 20, 30, bado wamepanga, lakini wanasali, wanamtukuza Mungu na sadaka wanakazana kutoa. Hivi laiti hizo sadaka wankoa kila mwaka ama kila mwezi wanamnunulia kila mmoja mmoja uwanja, jamani, si watu wote wangemfurahia Mungu? Lakini unakuta sadaka zinatozwa hazieleweki, wanasema oh, zinaenda halmashauri, zinaenda sijui wapi, zinaenda jimbo kuu, jimbo kuu, jimbo kuu wapi? Hata kama zinaenda jimbo kuu, kumbukeni na washirika, ili lengo na mazumuni wanavyomtumikia Mungu wamtumikie kwa roho na kweli. Mtu anaenda kanisani anaanza kuwaza pesa hana. Mtu anaenda kanisani anawaza atalisha nini watoto. Yaani leo hii ukatoka ukaenda kanisani ukasema kwamba jamani, mimi nadaiwa kodi 45,000, hamna mtu mwenye ana uwezo wa kukusaidia. Hata ukaongea mbele ya kanisa, utasikia tukimpa huyu watu wote watakuwa wanafanya hivyo hivyo. Pesa zako hizo si zao, pesa ni za kwao wao. Wasaidieni washirika, anzeni na mmoja mmoja. Wengine hawajiwezi, mitaji hawana, wapeni hizo hizo sadaka wanazotoa. Mungu hali wapeni watu. Bwana, kafanye biashara. Ukifanya biashara, faida utakayokuwa unapata tugawane kidogo kidogo, ili na mshirika mwingine naye akafanye biashara. Hilo ndilo kanisa. Kanisa inafaa likue. Kanisa halifai lishuke chini, kanisa halifai lifilisike. Ndio maana matajiri wanasema matajiri hawasali. Watasalije? Kwani wao hawana akili kwamba unaweza kafilisika huko? Kila siku sadaka, kila siku sadaka. Alafu ukiwa una hela wanakusogeza. Hela zikiisha, chenyewe wanakufanya, wanakutenga. Utasikia oh, cheo hichi tunampa fulani, wewe nenda sehemu, wewe tunakupa cheo fulani. Ilo lengo ni lengo tu kwa jua, kwa sababu wamejua tayari umefilisika. Rafiki, ndugu, jamaa, mtume, nabii, nyinyi nyote mnaonisikiliza, sawa, kuwatoza watu sio suluhisho. Suluhisho ni kwamba Mkristo anayesali ama mtu yoyote anayesali, sawa, awe Muislamu awe Mkristo, inafaa anufaike na Mungu, sio afilisike na Mungu. Kwa hiyo hilo jambo ndio ambalo inapaswa ulijue na kulitambua, kwa sababu Unaweza ukasema mambo mengi, mambo mengi sana, lakini sadaka haina suluhisho kwa mtu. Laiti sadaka ingekuwa ina usuluhisho kwa mtu, hata Mungu angetoa fedha, Yesu asingekuja basi. Kwa hiyo tambua ya kuwa Mungu, lengo la kumtuma Yesu Kristo sio kwamba Yesu aje atufilisi, ni kwamba tufaidike katika Kristo Yesu. Laiti Yesu naye angekuwa anataka sadaka, angewaambia kina Petro, leteni sadaka hapa. Umeona? Angekuwa anataka kujenga makanisa, angewaambia wakina Petro, njoeni tufyatue tofali tujenge makanisa hapa. Umeona? Lakini Yesu alionyesha upendo watu wake, kwamba yeye ana thamani. Upendo wa Mungu ndo alioutangaza. Aliwaamuru akina Petro washike upendo wa Mungu, wawatangazie watu wa upendo wa Mungu, wasiwanyonye watu. Mwanadamu venye ana akili, nao wakaenda kufuata matendo yao wenyewe, kufuata mambo yao wenyewe, wakaleta na masheria yao na wao wakayasahau ya Yesu Kristo. Yaani shida ya mwanadamu anajali tumbo. Lakini mtumishi, nabii, mtume unayenisikiliza na wewe unayenisikiliza, sawa, wajane ni wengi bwana, yatima ni wengi, sawa, watu wasiojiweza makanisani ni wengi. Mwingine amevaa kanisani nguo ina viraka, sawa, lakini mchungaji kakaa tu, kakaa tu, kusifia tu watu waliotoa, kusifia tu. Mimi nawaambia mtajenga mahoteli na manyumba mpaka mkome. Jengeni sana, jenga. Kwa sababu gani? Mmemwacha Mungu, mmeanza kufuata mambo yenu. Pesa anachukuliwa mjinga. Yaani ili jitu unaweza ukaliambia wewe, sadaka ni Yesu Kristo, hizo sadaka unazotoa ama hauna sadaka ndio unashindwa kwenda kanisani. Hiyo sio suluhisho. Unasikia sadaka ni lazima, fungu la kumi ni lazima. Sio nini, ulifikiri ule ujumbe ama yale maandiko ama lile agano la zaka ulifikiri alipewa yeye. Ni lazima. Lakini angesema mchungaji wake sadaka sio lazima, angesema oh ame. Kwa kuwa akasema mchungaji wake. Lakini akisema mtu mwenyewe mfahamu, yeye anaona kama punga pepo huyo, mchawi huyu, frimaso huyu, sawa. Sawa. Kama frimaso anawafundisha kweli ili kweli waweke huru, huyo mzuri. Kwa sababu gani? Wakristo wamekuwa wajinga. Wanapelekeshwa pelekeshwa tu kama maji yanayofuata mkondo, kama bendera inayofuata upepo, huku twende, huku twende. Upepo ukienda huku inaenda huku, ukienda huku inaenda huku. Eti natoa sadaka ili nibarikiwe. Nani kakwambia Mungu anatoa sadaka ili? Yaani mwanadamu akitoa sadaka anabarikiwa. Ukisha mpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, baraka unazo. Umeshazipata. Kwa wewe ni mbarikiwa hivi sasa kama umempokea Yesu Kristo. Anza kutafuta pesa. Ukitafuta pesa jali watu. Ukijali watu, hiyo ndo sadaka. Sio sadaka unamtolea Mungu. Sadaka toleane sisi kwa sisi. Ukinipa mimi umenipa sadaka. Ukinisaidia mimi ni sadaka ambayo mwisho wa siku hiyo sadaka ni kumbukumbu ambayo mimi mwenyewe naweza nikakusaidia wewe mwisho wa siku. Mimi nakwambia wachungaji watakuwa wengi sana Tanzania na ulimwenguni. Wote ni njuruku tu. Lakini tujifunze jambo moja, ya kwamba Mungu ndio kila kitu katika maisha yetu. Ndiye aliyemtuma Yesu kwa Bwana na Mwokozi wetu. Ndiye aliyemtuma Yesu kuwa sadaka, kipatanisho kwa dhambi zetu. Hakuna sadaka yoyote zaidi ya sadaka ya Yesu Kristo. Hiyo ndo sadaka kikomo iliyofuta sadaka zote, iliyofuta dhambi zote. Oh, haleluya. Uhakika. Mpende Yesu. Ukimpenda Yesu utanawili, ukimpenda Yesu utakuwa safi, ukimpenda Yesu utakuwa huru, tena utakuwa huru kweli kweli, na hiyo kweli itakuweka nini? Itakuweka huru. Sawa? Usiache kanisani kwa sababu eti huna sadaka. Sawa? Sadaka ni sadaka tu. Utoe usitoe, wewe baraka unazo. Asikuchimbe mtu mkwala. Eti sadaka yako ilipo na moyo wako utakapokuwa, mwambie moyo wangu uko kwa Yesu. Na Yesu yu ndani yangu. Huyo ndo sadaka toshelevu yangu. Asante na Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.